Jamani, mimi mwenzenu nampenda Diamond. Mimi naombeni mnisaidie kumwambia Diamond nampenda sana. Unajua Diamond anapata wanawake wanamchezea chezea tu, alafu anamwacha. Unajua Diamond hataki kupata saizi mwanamke ambaye ni mzuri sana, watakuwa tu wote wanamchezea. Lakini Diamond anatakiwa apate mwanamke mbaya mbaya kama mimi, mwanamke ambaye nipo tu na kama maisha nayajua, nishapitia pitia, nishapanda panda magari, kwa hiyo mimi siwezi hata kumsumbua.
Mimi naitwa Happy, ila jina langu kusema unajua mtu hawezi kuwa na jina moja. Naitwa Angel Kidoti kwa jina lililofahamika Angel Kidoti, yani kwa watu wa mitaani kwetu kwa wananiita Angel Kidoti, na Kidoti kimetokana na hichi kidude, ndio maana watu wengi wanapenda kuniita Angel Kidoti.
Sawa. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi kwetu Mbeya, ila sasa hivi kimaisha kwa kutafutia riziki na nipo Njombe.
Huku Dar umekuja lini?
Da na muda muda nipo huku.
Huku unajishughulisha nini Dar es Salaam?
Nipo huku kuna ndugu yangu, kwa hiyo huwa nauzaga uzaga tu mboga. Yani najishughulisha na vibiashara vidogo vidogo, jasiriamali mdogo mdogo, ni mradi mkono uende kinywani.
Tumeona clip yako imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hata Juma Lokole pia amekupost na mimi pia nilikupost kwa sababu nilifurahi baada ya kuona ile clip na mimi nikakupost. Unalalamika kwamba unampenda Diamond, Diamond anachezewa sijui na nini na nini na unatamani kuwa naye Diamond. Wewe kweli unampenda Diamond kweli? Unamtaka Diamond kimapenzi au ulikuwa unatania tu?
Yaani kitu ambacho sijui nikiwekeje kwamba watu hawaamini hisia za mtu. Na wewe naona ni mmojawapo kwa sababu umekuwa na hilo swali. Umejiuliza hilo swali. Mimi ni binadamu. Alafu mimi na moyo na nyama na naweza na hisia za kupenda. Na Diamond sio nimeanza kumpenda eti kwa sababu jana, juzi, nini hamna. Ni muda mrefu, sema jinsi ya kumwambia au jinsi ya kufikisha ujumbe. Na Diamond mimi nimeanza kumfuatilia miaka, muda mrefu sana. Umeona, nimeanza kumfuatilia na tangia hicho kipindi mimi nilikuwa ile nampenda kwamba kwa sababu yani nilivyomuonaga tu kwa mara ya kwanza sijui kwenye wimbo gani ule, nikaja nikamwona kwenye Nenda Kamwambie. Umeona, nikaja nikamwona kwenye Mbagala, nikaja nikamwona kwenye Inda Rejea. Yani nikaa nampenda kweli. Ila sema sasa jinsi ya kumwambia. Alafu baadaye ndo vile akawa ameanza kuwa star, akaa na watu, unaona leo yupo na yule, anaenda yupo na yule hivi. Kwa hiyo hivyo na niko kama hivyo mtu ambaye ndio hivyo siwezi kusema ndasemea wapi. Kwa hiyo ikawa inabaki naumia tu mwenyewe moyoni. Hapa juzi kati nikaa nimeona anasema kila kinani ana comment kama kuna sehemu niliona amecomment nipo single sijui nini. Kwa pale nikapata moyo, kumbe saizi Diamond nipo single eh. Ndamwambiaje, umeona? Kwa hiyo nashindwa jinsi. Yaani nabaki watu ambao wananizunguka wanalijua hilo. Na uwaga napenda sana, yani nikimuona hivi lazima, yani hata kumposti, kufuatilia kazi zake, leo yupo wapi, yani hivyo. Kwa hiyo ile nilivyoona vile nikawa nawaambia hata marafiki zangu, sasa hizi Diamond yupo single jamani, yani anashindwa jinsi ya kumwambia. Kwa hiyo siku nikawa nimejirekodi tu vile, nimejirekodi mara nyingi nyingi nafuta, naona kama ndachekwa, ndafanyeje, umeona? Kwa hiyo nikarekodi hivyo, nikawa nimemtumia mtu mmoja hivi. Ni mdada tu, rafiki yangu, nikawa nimemtumia. Nikamwambia, Mami Licho, hebu kiangalie hicho clip. Yaani ni akanicheka, mbona wewe unafanya vitu vya kijinga hivi? Unaona? Sasa hivi nini? Baadaye nikasema, bwana mimi ndio hivyo tu nimeshindwa kuvumilia. Akacheka sana, hisi sijui naye akawa amekiposti kile kidude. Umeona? Baadaye ndo unajikuta kimezagaa, watu wa kutukana wanatukana, watu wa kusema hivyo. Lakini mimi nilikuwa sio nimejirekodi afu ili ni posti kwamba kisambae. Mimi nilirekodi tu vile nipo mwenyewe, najiongelesha pale, mara nikakuta hadi nalia, ndo nimemtafuta yule rafiki yangu Mami Licho.
Hasa wakati huo unasema kwamba unampenda Diamond na umeona sasa Diamond anaweza kuwa star, anaweza kupata wanawake wengine sasa sijui mara yuko na Wema na wanawake wengine na wengine. Wewe kwako ulikuwa unaichukuliaje na ulikuwa unajisikiaje?
Kiukweli mimi nilikuwa naumia. Nilikuwa naumia, naumia kabisa kwa sababu mimi nakumbuka huo mwaka nasikia Diamond yupo na Wema, kuna mtu nishaimwambia. Ni muda mrefu na sijui yupo wapi, nishaimwambia nikamwambia, ai, saizi huyu mkaka tayari kashaanza Na Wema, umeona? Na Wema hapo kidogo ndo alikuwa na jina jina. Sasa yupo tayari na mdada akasema wewe umuwezi huyu. Kashafika yani wewe potezea kabisa, umeona? Kwa sababu nakumbuka kuna siku alikuwa anashoot nyimbo yake ile ya Mbagala. Mimi nilitoroka sehemu moja nilikuwa nafanya kazi za ndani. Nikatoroka pale nikawa nimeenda. Nikaangalia tu hivi hivi, nikawa nimeangalia wana shoot nini, umeona, nikaondoka. Nilivyofika huko nikajidai kweli nimemuona nini nini nini. Kwa hiyo hicho kipindi. Umeona? Kwa hiyo nitaingia hicho kipindi. Hivyo kwanza sijui nisemeje. Yaani kwa kupata hii nafasi sijui hata nisemeje. Ila najua kabisa, yani najua hawezi akaa na mimi. Sina hiyo hadhi ya kuwa na Diamond. Najua. Ila kwa sababu kwanza saizi kuna posti ya mwisho, ile posti moja kamposti Mimi Nice yule kasema sijui ni Mimi Nice sijui nani. Sijui nini na nini. Nikasema hapa tena.
Chako.
Na mimi nampenda sana, sio kwa sababu ana hela. Mimi sijaanza kumpenda hata ana Wasafi. Nimeanza yani nyuma huko. Hata hajulikani.